Ifuatayo: iko Mwanza, iko Mbeya, Dodoma, Arusha, Moshi, Tanga na hapa Dar es Salaam. Vile vile katika kuboresha huduma za watumiaji kwa mji wa Dar es Salaam, kuna mtambo mkubwa ambao sasa hivi uko mbioni kukamilika ambao unajengwa maeneo ya Makongo kule. Mara utakapokwisha hivi karibuni, basi huduma hiyo itaimarika zaidi. Vile vile Star Times katika kuhakikisha kwamba Watanzania ambako sasa hivi tuko katika mfumo wa digitali, haikupandisha gharama zake, bali ilishusha kwa 30% na kufanya kingamuzi awali kilichokuwa kikiuzwa shilingi 70,000 kufikia hadi shilingi 39,000. Na vile vile pia punguzo hilo limekwenda katika televisheni za kisasa za digitali ambazo pia zimepungua kwa asilimia karibia 20, ili kuhakikisha kwamba tunapata huduma nzuri na kutoka mfumo huu wa analogia, picha zilizo angavu. Star Times inataka kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata huduma hii ya digitali, apate picha nzuri na clear. Na vile vile Star Times mpaka sasa imerusha chaneli 9 za Kiswahili ambazo ni TBC1, TBC2, Channel 10, Star TV, ITV, East Africa, Clouds, Sibuka na DTV. Vile vile pia iko mbioni kuhakikisha inashirikisha chaneli nyingine za Kitanzania ambazo sasa hivi wanamalizia mambo ya ufundi ili kuweka sawa ili kingamuzi hicho kiweze kuonyesha chaneli hizo, ambazo chaneli hizo ni Mlimani Television, Tumaini TV, C2C, CTN na TrendNet. Na hivi karibuni pia kumekuwa na malalamiko ya bei. Watanzania wengi wamekuwa wakilalamikia malalamiko ya bei ya vingamuzi. Hii ni kutokana na punguzo la bei. Kitendo hicho ni kuliharibia jina kampuni ya Star Times. Tunapenda kuwaambia wateja wetu wasikubali kununua bei ambayo si halisi iliyotangazwa. Napenda kurudia tena kuhusu swala la bei. Katika bei ambazo Star Times imepanga, decoder inauzwa shilingi 39,000, lakini ni lazima ulipie package mojawapo. Aidha, tunazo package tatu. Tuna package ya Mambo ambayo ina channel isiyopungua 30, ambacho kifurushi hicho kinalipwa shilingi 9,000 kwa mwezi. Tuna kifurushi cha pili ni kifurushi cha Uhuru ambacho kina channel isiyopungua 45, malipo yake kwa mwezi ni shilingi 18,000. Tuna kifurushi cha tatu ambacho ni Kili, malipo yake kwa mwezi ni shilingi 36,000, kina channel isiyopungua 54. Hivyo basi mteja anaponunua decoder, ananunua decoder akijumlisha na malipo ya mwezi mmojawapo, aidha Mambo, Uhuru ama Kili. Kwa hiyo decoder inapouzwa 39,000, kama huyo mtu anataka kuchagua kifurushi cha Mambo itamlazimu alipe shilingi 48,000. Mteja anapoamua kuchagua kifurushi cha Uhuru, huyo atatoa shilingi 39,000. Kuna punguzo tulimelifanya ambalo linaisha tarehe 31 Januari. Ataongeza shilingi 14,000, itakuwa ni shilingi 53,000. Kwa hiyo atakuwa katika 53,000 anapotoa anakuwa kwenye package ya Uhuru. Na mteja anapotaka kununua kifurushi cha Kili anachukua shilingi 39,000 jumlisha 23,000. Hili ni punguzo unavyoona kutoka 36,000 hadi 23. Kwa hiyo atalipa shilingi 62,000 na huyo atakuwa kwenye kifurushi cha Kili. Kwa hiyo bei elekezi ni shilingi 48,000 ni kingamuzi pamoja na kifurushi cha Mambo. Shilingi 53,000 ni kingamuzi pamoja na kifurushi cha Uhuru. Shilingi 62,000 ni kingamuzi pamoja na kifurushi cha Kili. Hivyo basi tunaomba wateja wetu wote watupigie simu kutupa taarifa mahali ambako wanalanguliwa, na moja kwa moja waje kununua vingamuzi vyetu katika maduka yetu na mawakala wetu popote pale walipo. Hizo ndio bei elekezi. Pengine vyovyote vile itakavyokuwepo taarifa kama hizi, tuko mbioni na tunaendelea kuzifanyia utafiti kwa wale watu wanaolangua. Sheria zipo na tutahakikisha kwamba tunawashughulikia.